Kiwanda cha kukata na kung'arisha mawe ya nakshi ili kuyaongezea thamani kinachotarajiwa kujengwa mkoani Dodoma hivi karibuni kitaongeza ajira kwa wakazi wa mkoa huo. Hayo yameelezwa na afisa madini mkazi mkoani Dodoma, Mhandisi Slimu Mtigile, baada ya kutembelea migodi ya uchimbaji mawe ya nakshi yanayopatikana mkoani humo. Tupate taarifa zaidi.
Haya ni mawe yanayopatikana na kuchimbwa katika sehemu mbalimbali nchini. Mawe haya hukatwa na kung'arishwa ili kuyaongeza thamani na hatimaye kupata bidhaa mbalimbali. Kiwanda hicho kinatarajiwa kujengwa mkoani Dodoma na mwekezaji kutoka Tanzania na China ili kukidhi mahitaji ya soko, kwani mkoa huo una malighafi nyingi, huku ukitumia gharama kubwa kusafirisha malighafi hadi kufika kiwandani. Israeli Chunga na Dominic Mwalia ni miongoni mwa Watanzania wenye mgodi wa kuchimba mawe nakshi walioingia ubia na mwekezaji wa nje ili kuongeza thamani ya mawe hayo. Wanaelezea walivyofanikiwa.
Kama niliamua kujitoa baada ya kukaa muda mrefu kusubiria ajira, nikaona bado hazipatikani, nikaamua kujitoa kutafuta ajira sehemu binafsi. Nikatafuta maeneo ambaye baadaye nikampata mwekezaji akaipenda lile eneo, kwa tukaingia naye ubia. Kwa nilikuwa nashawishi vijana wenzangu nao wasikate tamaa, wasiogope kujitoa. Ni kweli hizi shughuli zinahitaji gharama kubwa, lakini kama usipokata tamaa kila kitu kinawezekana.
Production itakapokuwa kubwa tutauza na nje, kwa sababu sasa hivi tulijaribu kuuza kwa soko la ndani, hakuchukua hata mwezi, tukawa na demand kubwa sana kuliko kile tulichokuwa nacho. Kwa hiyo huwezi kuthubutu kusema kwamba unauza na nje wakati ndani hujatosheleza hata mkoa mmoja, kwa sababu material hii imependwa sana watu wengi, kwa sababu ni material ambayo inatoka tu hapa hapa nchini kutokana na quality yake.
Migodi hiyo imetoa ajira na kurahisisha maisha kwa wananchi wanaozunguka maeneo hayo.
Faida tunazozipata baada ya mgodi kuja hapa ni tunaokota mawe yanayochimbwa humo na mashine, umeturuhusu tunaokota, tunagonga, tunauza, tunapata hela ya mahitaji yetu sisi na familia zetu nyumbani.
Kama vijana tumepata ajira, tunamshukuru Mungu umetupa ajira vijana, tumepata ajira, tumeachana na mambo ya kuzurazurura mitaani, kukosa kazi.
Afisa madini mkazi mkoani Dodoma, Mhandisi Slimu Mtigile, ametoa wito kwa wananchi na serikali kwa ujumla.
54 ambao ni wengi wao watakuwa ni wanavijiji katika maeneo haya au wananchi wa mkoa wa Dodoma. Na pia kiwanda cha kukata na kusafisha hayo mawe kinatarajia kuajiri watu zaidi ya 114. Kwa hiyo tukiangalia tu kwa upande wa ajira peke yake ni mafanikio makubwa ambayo yanaweza kupatikana kuwepo kwa migodi hii. Kwa ushirikiano unahitajika kuanzia wananchi mpaka kwenye ngazi za mkoa.
Tanzania ina kiwanda kimoja pekee cha kuchakata na kung'arisha mawe nakshi kilichopo Msata mkoani Pwani, ambapo pia hakikidhi mahitaji kutokana na uwepo wa malighafi za kutosha. Hivyo viwanda vingi vinahitajika, kwani Tanzania ina rasilimali nyingi ya mawe nakshi. Oscar Urasa, TBC,